Hey guys, so kwa majina naitwa Cynthia CYG, na hii hapa ni Talent TV. So ukitaka kupata habari zetu, subscribe, share, pia usisahaulike comment.
Aisee, mambo vipi? Ni Talent TV kwa mara nyingine tena. Ya, tuko mbele zenu mashabiki zetu, Elo Jarko Mwamba huyo hapa. Tuko na brother yetu hapa, brother Kay Mika, Young Defender almaarufu. So, brother, mambo vipi?
Poa brother mzima, Mungu kwanza.
Ya Mungu kwanza? Vizuri sana brother, unaendeleaje?
Ko sawa, sijui wewe.
Ah, good brother, tuna bless. So, brother, nataka nikuulizie kuhusu skendo ambayo imetembea sana kwamba eti wanawake wengi wanakutamani. So tuambie, una date na mwanamke wa Milwaukee au hadi wafikie kusema kwamba eti wanawake wengi wanakutamani?
Tuseme sidate nao, lakini ni wazuri, sijawachukia wala nini. Na hapana. Ni wazuri ndio, lakini sidate nao. Yeah.
Ni wazuri lakini udate nao. Sasa kwa nini udate nao na kati ni wazuri?
Mungu hajapanga brother. Mungu akipanga atafanyika.
Wow, wadada Milwaukee wazuri lakini haja date nao. I say, kumbe Milwaukee kuna wadada wazuri. Yaani hapa nikitaka kutafuta mwanamke nikuja kutafuta Milwaukee.
Wapo sana, unaenda kule kwa kule ngamoja kule Hallmark kule like Sunday hivi kanisani. Wapo sana brother, sana. Ndio.
Wazuri tena warembo kweli.
Mpaka nakufa.
Hivi mfano ukisikia mtu wa state nyingine anasema kwamba eti Milwaukee hakunaga mwanamke, unajisikiaje?
Nitajisikia vibaya kwa sababu wapo wengi sana. Tena wazuri, Mungu amewaumba. Inshallah, hawa ni wengi sana tena sana. Ndio.
Da, kwenye safari yako ya game ya mpira bro, mpaka sasa hivi kuna yani unafikia malengo gani?
Nafikia malengo juu kidogo, japokuwa sometimes napigiwa simu na watu, bro, unajua jitahidi vitu kama hicho. Yeah. Lakini naona game ambayo tumecheza na wajirani hapo ndio game ambayo japokuwa tumefungiwa lakini nimepata sifa kidogo. Yeah.
Oho, wajirani wa nani hawa wataje bro, tuwajue.
Member. Hatuna beef.
Ah, japo kama umepigwa lakini umefocus.
Ndio kuingia na goli. Mungu.
Oh, okay brother, lakini nasikia kule kwenye members kuna mashabiki zako. Hiyo kweli ah?
Wapo na wengine washai kunitesti. Ndio, wapo.
Wa kike bro.
Ndio.
Vitu vyako hivi.
Sio sana.
Sio sana vitu vyako. Da, watazamaji wa Talent TV, brother amesema kwamba eti wanawake wa Milwaukee ni wazuri, wenye kujiheshimu, like anawapenda ila hajawahi kutongoza yeyote yule. Sio kwamba tena anawachukia ndio maana watongozi, no, anawapenda lakini anawaheshimu, si ndio hivyo?
Ndio, nawaheshimu sister.
Lakini natakiwa kumtongoza hata unayemheshimu, maana kutongoza mtu sio kumdharau.
Moyo ukipenda nitamwambia ukweli tu. Yeah, ila ajue ukweli. Kama atakataa, kama atakubali, lakini ajue ukweli.
Yaani tukisema ukweli moyo hujapenda.
Yeah, bado hujapenda. Au Mungu hajapanga tuseme hivyo.
Usijali brother, God yupo. Tukienda kiundani sana bro, kuna vitu ambavyo vilipitika pitika kusema kwamba eti ukitaka mwanaume Mbeya uende Wisconsin. Hiyo imekaaje?
Mwanaume Mbeya waende Wisconsin.
Yeah.
Ndio wapo, wa Mbeya wapo sana tena, tena sana. Yeah. Wapo.
Nini maana ya Mbeya bro?
Unamwambia kitu anapeleka, anamwambia kitu anapeleka. Ndio wana Mbeya.
Ah, yani ukimwambia mtu kitu akimwambia mwingine mtu ndo Mbeya.
Ndio.
Ah, leo ndio nimejua bro. So utatushauri nini sisi wa Mbeya? Kwa maana mimi ukiniambia kitu chako bro, sinaga koo. Na kitoa bro. Sasa hapo utaniambia nini?
Naweza nikasema kuwa vitu vya umbea umbea ni utoto kwanza. Inabidi tukue. Nikikwambia kitu mezea tu. Kuna vitu vingine tunaona tunamezea tu. Unaona ndio wanaume. Sasa wewe ni mwanaume wa kike. Unaambiwa kitu napeleka. Wewe sio rafiki yangu hivyo. Inabidi wewe rafiki yangu nikikwambia kitu mezea tu. Nakwambia kitu mezea tu, usipeleke peleke vitu, au utakuwa rafiki yangu kabisa. Hivyo nakutupia mbali kabisa.
I say amesema kwamba tu ukiwa rafiki yake usiwe Mbeya, uwe na koo, lakini mimi hatuwezi kuwa kama rafiki. Maana mimi sinaga kitu. Ukiniambia kitu natamani nikitapike yani. Yeah. Okay, poa, tuko bien.
Hapa ni Elojarco Mwamba, Talent TV ni yetu sote. So brother, I mean, umesema tu mtu akiwa Mbeya hawezi kuwa rafiki yako, real?
Yeah.
Yeah, kuna wasanii ambao wanatafuta management. Yeah. Ukisikia mtu msanii fulani anatafuta management, hapo unajisikiaje?
Aya, ni sawa kwa sababu anabidi apambanie kipaji chake.
Ila unaona nani na nia gani ya kumthamini msanii gani kule kwetu Afrika?
Ni wengi sana brother. Ni kama wanne hivi watatu hivi. Yeah.
Unahitaji mmoja ti huyu hapa, yani na hamu sana ya kumsaidia kabisa.
Unaweza tuambia kama watatu hivi au wawili, naweza kutaja nao tukaona.
Wataje bro?
Tuseme Avery anamjua. Wizgang anajua na Nyago pia. Yeah.
Yani ndo unatamani kufanya nao kazi.
Ndio natamani kufanya nao kazi. Unaona? Ndio natamani tuseme. Yeah.
Lakini zile za chini chini sana tunasikia kwamba eti Nyago na Avria viendi. Sasa hivi ukipata opportunity kwamba eti wazaminie wote. Je, una uwezo wa kuwaunganisha wote pamoja?
Haviendi kiaje? Mimi najua vinaenda kwa sababu ni kiki tu ya muziki brother. Ni kiki tu, asikudanganye chochote. Ni kiki tena wanaongea, wanasema vizuri. Hiyo ni kiki tu brother. Usijali kuhusu hilo.
Nikigiza mtandaoni.
Ndio ni kiki za mtandaoni. Yeah.
Serious kabisa.
Mimi nakwambia ukweli brother. Kumbuka Nyago na Emoda alikuwa bibiana sana, lakini tena Nyago alisindikiza Emoda. Vitu vya kushangaza. Ndio niliona vya kiki ndio nikaminia kwa muziki unaenda.
Kwani hivi muziki hauwezi kuenda bila kiki?
Hauwezi ukaenda bila kiki. Hauwezi.
Hapa Marekani unamkubali msanii nani bro?
Hapa Marekani. Richmond TZ na mapiano.
Richmond zina amapiano. Kuna msanii amapiano.
Ndio, kwani hujamuona ambaye ametrend TikTok? No English Swahili hujaona?
Oh, ndo amapiano yule, like no English is Swahili. Sasa yeye amapiano na YouTube
Ndio anayo Rama mapiano utampata pale.
ashaga chango mazake kule.
Ndio zipo nyingi tu, lakini bado najua ni kama sio moja ni mbili hivi, lakini zipo nyingi ambazo hajatoa. Yeah.
Twende kwa Rich Mudi, kama wewe shabiki yake. Muziki gani unaokukosha sana ukisikia muziki fulani wa Rich Mudi unakukosha sana, ni muziki gani?
Kwa tuseme mimi sio shabiki yake na Rich. Mimi ni mdogo wake. Unaona? Yaani tuseme muziki ni nyingi sana brother. Nyingi tena sana. Yaani sijui nikwambie nianzie ipi na nimalizie ipi. Maana ni nyingi sana tena sana. Yeah.
Yaani hapa uko kiushabiki, uko kiundugu.
Ndio. Tuseme hivyo. Kidamu damu.
Oh. Yaani nikisema kwamba eti ya brother Elojarco kakako, kwa maana naimba nisimpende msanii mwingine, hata nimpongeze tu brother. Ndo uliofanya ah?
Hapana, sio hivyo. Mimi nashabikia wasanii wengi hapa Marekani, lakini wanafeli sana. Sana tu. Tusubiri tu baby mama inakuja. Tusubiri baby mama tu. Yeah.
Baby mama ngoma ya nani bro?
Ya Rich. Ya Rich.
Anaimba na nani?
Mwenyewe ipo mwenyewe. Mwenyewe.
Sasa ikisadikika tumesikia kwamba eti ameimba na Lajoie, lakini ile ngoma yeye na Lajoie ilienda viral, lakini za chini chini kulikuwa wa kununua nunua viewers, ile imeendaje ile? Wewe kama vile mdogo wake tena shabiki yake.
Hapana, hajawahi bro. Niseme tu ni giso bembe mupo, mtu akipata 1000 kwa masaa aiba. Aipata viewers 1000 aiba. Amenunua viewers amenunua viewers. Sasa mnakuwa mnajifilisha wenyewe brother. Wapo wengi sana wana boost, lakini tuwaache tu wa boost boost kwa amani.
Lakini kuboost kuko.
Hapa Marekani kuko ndio.
Sema na yeye Rich ana boost.
Hapana. Hajawahi boost ule. Mimi ndo namjua sana mwanzo mwisho, hajawahi boost brother.
Twende kwa Mapiano Music. Mapiano Music ashapiga ngoma ngapi bro?
Ambazo zimetoka au bado hazijatoka?
Kutoka yani YouTube yake.
Najua ni mbili, ni mbili. Ni mbili.
Ngoma ya kwanza iko na viewers ngapi?
Gisi nilivyoangalia asubuhi ni kama K1 hivi, sikumbuki sana ndio.
Ndio no English Swahili?
Ndio.
Sasa ila idea wewe kama vile shabiki yake ulimwambiaje kuhusu ile kwamba eti oh bro hapo umenikosha ise ndio umependa ile no English Swahili ah.
Nimependa K K. Yeah.
Kwa amekuta hapa.
Ndio lazima.
Oh, ise yani brother Mapiano amesema kwamba eti no English Swahili akasema K K ukafurahi sana na ukaanza kushabikia hapo.
Yaani lazima. Lazima damu nzito kuliko maji brother.
Sasa unaweza kutuimbia kamoja kaneno kaliko kwenye ile ngoma ya Forever tusikie sauti yako bro.
Brother, hapana, hapana, siwezi.
Ngoma si ni ya kwako?
Ndio ni ya kwangu, lakini ya kwanza sina melody brother. Nimejikaza tu kisabuni.
Jikaza kisabuni. Ya, jikaza kisabuni na sisi tukusikie sauti yako.
Yaani sijui naweza kuanzia wapi na nimalizia wapi, lakini ipo ngoma ipo, msijali.
Yanakumbuki maneno yako tena kwenye ngoma hiyo.
Maneno ni mazuri sana, kama nimeyatoa ku Google mimi sijui. Maneno yapo brother.
Umeaota au?
Nimeaota afu nika tuende pale kwa Sumani tukaingize vocal.
Unaweza kukumbuka tu kwamba ah, hii ngoma ni hivi ni hivi ndio na feeling inakuja na paili sehemu.
Lakini nakumbuka kwa maneno tu, neno kama tatizo ni moyo ukipenda.
Una rap?
Hapana.
Unaenda. Ah, tende anatende.
Yaani mimi sijui naweza kuanzia wapi na nimalizia wapi. Moyo muziki ameka moyo wapi? Muziki upo, lakini kuimba hapo sasa ndio siwezi. No, mimi kwa sababu mimi sio msanii, nachokoza tu. Unaona, napima pima tu, lakini mimi sio msanii tu kunyooka hivi, no hapana. Yaani nipo hivi tuseme.
Ila brother nisikiaga kwamba eti ile ngoma ya no English Swahili eti ni comedy.
Sasa ni comedy aje? Umesikia mule amechekesha. Amechekesha kwa sababu kuna English Swahili. Pale sio comedy, ila amesema tu kuna watu wengine hawajui Kiswahili, ame Kiingereza. Utakuta anapigia simu kwa ofisi no English Swahili. Sasa tayari sana analeta translate. Ndio maana amewaimbia pale kwa refushia watu wajue. Ndio.
Yaani akifika ofisini anasema no English Swahili. So unaweza kuniambia, unaweza kunitajia clip ambayo alisemaga kwa speed au ilikuwa ana relax?
Hiyo ilikuwa kwa KDJ. Ndio.
Alipigaje no English Swahili, tuambie nayo.
Ya K K.
Sasa tazamaji wa Talent TV, tulikuwa na brother yetu brother K Mika. Tumepiga mwingi, tumeumaliza mwingi, so usikose kusubscribe, comment, like. Ila ataambia neno ya mwisho na yeye brother Mika K.
Mimi naitwa K Young Defender Baba K. Tuseme jina la mitaani naitwa Malaa Kujiheshimu. Uone kwa Instagram ni Kmika 15 utanipata. Uone kwa Facebook sio sana sana lakini Kmika, TikTok Kmika 20 unanipata. WhatsApp namba zangu ziko private sio sana lakini yeah.
Neno moja kwa watazamaji wa Talent TV.
Make sure na subscribers, like, share na comment Talent TV. Habari ya mjini.
Sasa Talent TV ni yetu sote, yajayo yanafurahisha.